Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, hii ni leo ni siku maalum ya DJ Pro, siku ya mfanano birthday anasherekea leo hii. Kama mnavyotuona, tuna namna ambavyo tumekuja kujiweka na mavazi ya kidini. E bana, Mario, mambo vipi?
Ah, poa sana bana.
Uko vizuri?
Ya, niko vizuri.
E bana, sherehe umeonaje?
Ah, sherehe ni ya Kinyamwezi, ni ya kibabe sana.
Naona sherehe iko kidini zaidi.
Ya, iko kidini pia, sherehe imeanguka kwenye tarehe nzuri. Kesho tunafunga mwezi mtukufu.
Kabisa.
Unasikia? Yaani huyu kijana yuko na neema nyingi. Unajua sio kila mtu amesherehekea birthday tarehe hii na kesho ni mwezi Ramadhani.
Kabisa.
Sio kila mtu, hii ni bahati yake.
Okay. Na kitu gani ambacho kimekufurahisha leo hii hapa?
Ah, kwanza mavazi. Unajua birthday nyingi watu wanaenda wamevaa vimini, wengine wamevaa mamasketi ya maajabu ajabu. Ila hii tumependeza, tumevaa kidini zaidi na baraka zitakuja nyingi.
Yaani hapa mimi ningezoea kwa sababu Mario yuko hapa ni mtu wa music, tungetikisika kidogo lakini hamna hiyo.
Ya, watu wamezoea birthday nyingi, ma DJs wanaenda wamekaza, ila right now tumevaa kidini zaidi ili tuweze kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa shangwe na vigelegele.
Okay. Eh bana, msanii DJ Pro amesema kwamba miaka 25 ametimiza. Hivi kwa unavyomtazama wewe ni mtu wa karibu, miaka 25 kweli?
Ah, unajua kuna watu wakisikia ameeneza miaka 25 wanashtuka. Unajua sisi hapa Afrika kuna watu kiwiliwili kinazeeka ila miaka ingali midogo. Unaona? Ni tofauti na wazungu. Wazungu mwili wao unazeeka haraka haraka, ila ukitizama miaka nakwambia 15, ila ukitizama mwili umezeeka.
Okay.
Yeah.
Eh bana, niambie bana, DJ Pro ni mtu ambaye ame maintain kwenye game kwa muda mrefu na kuna baadhi ya wasanii wamekuja, wameondoka, wamemwacha DJ Pro. Hivi kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watazamaji wetu kinachomfanya msanii akae kwa muda mrefu?
Ah, kwanza DJ Pro ni msanii ambaye yuko na bidii nyingi. Unaona? Na ukija kwenye game kama huna bidii basi umefeili. Maana utaingia, utavuma mara moja, utashindwa kumaintain ule uvumo wako, utatoka. Ila DJ Pro ni mtu ambaye ana bidii, ameingia kwenye game, ameingia yeye wote. Unaona? Ndio maana kumzimisha hapa haiwezekani.
Inakuwa ni ngumu zaidi.
Ni ngumu zaidi.
Lakini kuna baadhi ya watu wa karibu wanamsupport sana, ndio maana inasemekana kwamba amekaa kwa muda mrefu, lakini kwenye namna alivyo hana kitu, kwa mujibu wa watu ambao wanasema.
Unajua kitu kimoja, kuna kitu ambacho watu hawafahamu wengi. Ili watu waweze kukusapoti, inaomba kwanza we uwasapoti na wenyewe. Unaona?
Kumbe.
Watu wengi wanahitaji wasapotiwe, ila wao hawasapoti wengine. Hapo ndo unapofail. Unapotaka kusapoti, wanaanza kwanza wanatizama, je, wewe unasapoti wengine? Kama wewe usapoti wengine, basi na wewe haustahili kusapotiwa.
Okay. Kama hausapoti watu wengine na wewe yani hutakiwi kusapotiwa. Bana, hii nimeinoti naishi nayo hii. Eh bana, tumalizie, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia DJ Pro muda huu?
Ah, mimi acha nimtakie heri ya kuzaliwa, heri ya mafanikio. Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu wa kuishi na kuheshimu dini pia.
Okay, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana mfano mtangazaji.
Yes, alikuwa ni DJ Mario.
Platform Show. Platform Show.